Welcome back to our YouTube channel, Football Tales KE. I'm your host, I'm Tim. Leo host mwenzangu Mansur, kuna shughuli alikuwa ameenda, amedelay, so leo tena another episode. Big shukran kwa your support for subscribing to appreciate. So leo niko na fans wawili hatari, so tunadai kufanya show now. So bro,
Mi naitwa @OtienoKE.
yeah.
Kwa wale wananijua, ni hiyo ndio jina yangu ya kazi.
Yeah. Hiyo ni chocha ama ni ukweli?
Hiyo ni jina ya kazi, ukienda kwa ID unapata.
Saa alafu saa una support timu gani?
Mi ni fan wa the Great Manchester United.
The Great na vile sahii
Tuna nini?
mnafanyiwa mambo.
Hiyo ni ya muda tu, ndio tumeanza. Tulieni mtapangwa.
Ni sawa, haina ile.
Hatunanga pressure.
Alafu wewe naona vile unachatisha saa.
Mi naitwa Padoba pale IG, na mi ni wa Chelsea.
Chelsea
Si unajua timu mbaya.
Chelsea na mnakuanga na mdomo na hata
Si mdomo, we si tushakuonyesha, si unajua si timu yetu ni timu moja mbaya.
ayo jo watu wa Chelsea jo ni sawa. Saa sisi leo kwa show ni wana hii show leo tunadai tu tubongee last weekend kumekuwa na magame jo, na we kama fan wa Manchester mlifanywa mambo
Ndio tulifanywa lakini tunakam, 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 msiwahi tense.
usai tense aje? Si mnakaa sijakata.
Kitu iko ni ati tunakam. Si pia nyinyi mliona tulijaribu lakini
Unajua pia mi vile naongea hivi pia mi ni fan wa hiyo Manchester yenyewe, lakini kama tumenunua mpaka Cristiano na bado
Hakuna shughuli.
Hiyo sikupewa wasiwasi. Si unajua kuna kuanga na siku za kiangazi na siku za mvua. Sasa hizi ni siku zetu za kiangazi lakini msiwahi tense. Hizi team kuna magame zingine moto moto hapa mbele. Mtastuka.
lakini saa
Alafu tuko na hopes pia Ole Gunnar atakuwa hapo hivyo.
hata kumaanisha aje?
Hatakuwa. Unajua man jo kuna vile anatukoroga, anatuchanganya, anatuconfuse yani in short. Acha ibaki hapo mahali iko kwa sasa.
Sasa wewe unasema issue sahi, issue ya Man U sahi ni gani?
Sasa ni kochare, kochare anatuweka bana. Kochare ndiye anatufanyisha hizi mambo zote. Kama mnaonanga ball mnaona.
Wenyewe pia mi nakubaliana na vitu kama Man U. Sasa wewe mse wa Chelsea, Chelsea the Blues.
Wewe si unajua si ni nani? Number one ni nani? Si ni sisi.
Ai.
Shughuli tunapiga shughuli. Timu imetushinda si ni Man City peke yake. Ama nyi pia Man U mtatushinda? Hamwezi tushinda.
Sina tutawashinda.
Hamwezi, hamwezi. Kama Leicester inawachapa.
Novemba inakaa. Sasa
Leicester mtu wangu, Leicester.
susikie hiyo ni ball. Unajua pia nyi Chelsea saa hii.
Si tuko poa. Si tuko poa.
Mse like
Shughuli, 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 unaona? Tunapiga shughuli mtu wangu. Nyi mnalia kochare na bado mko na Roro.
so sasa unajua wanasemangaje, huwezi kuwa hata kama wewe tuseme wewe ni mdeli aje na uwekwe, huwezi teamwork ni kitu muhimu, unaona.
Aha.
Sasa huwezi sema vile wasee wa Chelsea unashinda msema ati yo mmenunua Cristiano na bado,
Nyi mko na watu wa. Si ni ukweli mko na Cristiano na mpigi shughuli.
kwani Cristiano ako na mguu saba?
Ako na mguu mbili lakini si mlisema yeye ni mbaya. Si apige shughuli hapo Man U.
Hiyo haiwezi. Enyewe kusema ukweli hadi pia mimi mwenyewe ni wa Man U, lakini vile tu mwenzangu amesema hapa, mimi naona pia ni coaches tu juu hakuna vile saa zingine unaona ana make squad off. Hata huyo Cristiano mwenyewe anahitaji cooperation. Unaona sasa mwezi hakuna vile unajua tu Chelsea wanapiga mdomo ati yo.
Si ni wabaya. Sisi nao sisi.
Sasa nyinyi unajua ngoja
Si boli yetu. Ai.
ni sawa haina ile. Alafu tena jana kumekuwa na magame za UEFA. Man City kawaida walifanyia ile kitu nyorosha watu kuua.
Man City sema, Man City jo.
Sasa according to you, mimi unaona hii UEFA timu gani zitafika tuseme maquarters hivi?
Makotas.
From England EPL timu gani zita qualify?
EPL. Hapo Man City lazima. Hiyo inakuanga ibada. Sisi watu wa Chelsea, watu wa Chelsea.
Nyinyi nani Chelsea?
Hiyo inakuanga ibada. Timu ingine asioni hizo mbili tu EPL.
Mi kwa vile naona then zitafika quarters. Hiyo Chelsea amehesabu ndio, acha tuweke tuwape hopes.
Wenyewe wanasemanga.
City nayo ni sure. This time Man U haibahatishi. Man U haibahatishi this time, alafu Liverpool.
So unamaanisha quarters itakuwa timu za England.
Tutakuwa huko kama wote.
Alafu kuna hii issue nini? Tuna Barcelona. Barcelona so far
Barcelona si ati wako poa vile na pia si ati wako mbaya vile.
unajua
Sitaki niseme wako mbaya na bado wako poa, lakini sidhani kama naweza fika hiyo side na siko bad. Pole kwa wenye nimeumiza roho.
hii ni futa, unasema tu ukweli, acha wajue tu ukweli.
Lakini kwa saa hii nayo haiwezi.
Saa mi leo kwanza niko dai sana sana kitu nadai kubonga ni juu ya Ballon d'Or.
Ballon d'Or.
So unajua waliweka hapo shortlist. Saa mi according to nyinyi unaona nani ana deserve hii round?
Hii Amina na Lewandowski.
Lewandowski.
Kwanza venye ile siku ile story ya Bayern pale, ile ya Baka venye alipiga Baka. Hapo Lewandowski anaka kupewa. Lewandowski ama Benzema.
Unajua wanasemanga huwezi pewa ati juu ya nini moja.
Mm. Mm.
Kuna maplayers wengi pia wanashiningi game moja. So unaona. So ukisema ati juu ya hiyo game haiwezi.
Haiwezi.
So lazima uko na reason strong yenye una support msee.
Wenye na support msee. Hebu enda kwa jamaa mwingine.
Sikia. Ah, nimeambiwa ni kam kwako. Ona, ona, ona.
Ulikuwa unaongelea kuhusu Ballon d'Or.
Nasema huyu unaona nani anafaa kupewa hii stuff hii round.
Hii stuff mtu anaweza, mi inaniuma nikisema, lakini mwenye anaideserve ni Jorginho.
Joji. Na leo unafurahisha watu wa Chelsea msee na wewe ni wa Man U.
So unajua kitu kaa ni poa yenyewe unasema ni poa, kaa ni mbaya bado unasema ni mbaya.
Mbaya.
Yeye ana deserve mbona? Amefikisha nini Italy finali na wakabeba. Hiyo ni Euros, si mna rada.
Na rada.
Alafu baadaye ambeba Champions League last season, si mna rada.
Na rada.
Hivyo.
Ingekuwa N'Golo Kante angefika kitu ka finali na France, hiyo ingekuwa 100% ni angejengwa, lakini saa kwa vile ilikuwa na ikakua, Jorginho ndio anaweza pewa kwa sasa.
Hiyo nayo ingekuwa 100%. Na nyinyi mbona nyinyi hamjaweka hapo Messi, Cristiano?
Zile ni moto za makaratasi, zile ziuwaka zikizima. Saa ile ni moto ya karatasi bana.
Utahitaji Messi moto wa karatasi na jana alifungia PSG bao 2.
Bao mbili sasa, hiyo ni kubeba nini? Champions League ama kubeba Ballon d'Or.
Ballon d'Or. Hiyo haiwezi.
Sasa si alibeba nini na Argentina.
Ile ilikuwa tu yani vile iko. Kubeba nini Copa. Lakini bado mawantu hapo hivyo Barca ilimaliza namba ngapi last season?
So unajua Barca ile mazeo namba lakini yeye bado yes alikuwa anafunga bado.
Hapana, tunaangalianga nini umefanyia team na nini unafanya hadi watu tunaona.
Wanaangalianga pande zote, unaona?
Tunaangalia kona zote.
Tunaangalia team, tunaangalia huko hizo timu za ma nini country yako, unaona venye unapiga shughuli, unaona. Ukiangalia kwa team Messi jo Barca jo ilikuwa chini. Lakini hapo kwa Copa unaona alifanya hadi Argentina ikabeba. Lakini ukiangalia Jorginho mtu wangu hapo kwa Chelsea, Italy. Wewe unaona nani atapewa?
Ay, mi so far mi sahi mi na stick tu na Lewandowski.
Eh,
Mi kama host na stick tu na Lewandowski.
sababu
Juu wenyewe unajua Lewandowski amekuwa akishine for the past tuseme 5 season, top scorer Bundesliga. Hiyo UEFA kabla hiyo ligi hiyo tona UEFA kabla corona ikam, game yake ilikuwa juu tu sana, na hiyo time Ballon d'Or ikupeana, unaona, na mpaka sasa bado anaendelea ku persist, unaona. Ndio mnasema as much as unasema Jorginho, lakini hauwezi, kwani hiyo abeba hivyo mara moja. Lewandowski amekuwa akibeba mara ngapi? Amebeba cup ngapi? Ndio hiyo. So unaona nyinyi una vote Jorginho pa hiyo season moja.
Sasa unajua kitu wewe umeuliza kivyetu, si tunaona nani anaweza
Sijakata, that's why ni sawa. Hiyo ni opinion yangu.
sasa hii ni opinion yangu.
Sasa yeye ameniuliza yangu kama mimi host. Sasa mimi kama host mimi na prefer Lewandowski.
Lewandowski.
Unaona? Alafu sasa hii ni swali nimekuwa nikiuliza watu.
Uh-huh.
Sasa EPL saa hii vile kwa hivi, by the way, saa hii Salah anafunga na Vardy pia nikaa amerudi form.
Mm, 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 mm.
Chelsea huko ndio kuna Salah, kuna Lukaku, kuna Cristiano.
Kuna Roro.
Sasa hii season unaona best player ama top scorer na nani watafika, nani watachukua hii stuff?
Mm. Top scorer.
As in nani tu atakuwa best player EPL?
Mi top best player ama top scorer.
Zote tu, wewe unaona zote tu.
Zote. Mimi naona Salah. Kwanza Salah unaona sasa hivi venye anapiga shughuli. Salah na unajua yeye akibaki hivi na posi mtu anabahatisha. Ni shughuli. Unaona? Kwanza hii game yenye walicheza hapo Sato. Na venye alifanya mambo pale Watford. Kwanza ile pass alipatia Mane ilikuwa pass moja mbaya. Kachenga wanaume bao, unaona? Mimi naona ni Salah.
Sawa.
Kimimi bado pia naona ni huyo Salah, lakini bado pia si 100%. Ligi bado ni mbichi, ligi bado ni mbichi. Hadi watu hawajacheza game 10 10, si ndio?
Yenye bas, hadi pia mimi hiyo ligi bado ni mbichi.
Ligi bado ni mbichi.
Mnapea msee sifa mapema mpaka yeye mwenyewe atapotea hapo. Unajua tukiongea hivi tunauma msee wetu wa kamera juu ni timu Salah mbaya sana. Lakini itabidi tu tumwambie ukweli juu bado ligi bado sasa hata na top scorer EPL bado hata hajafika bao 10 bado, si
Bado.
Bado
unaona huwezi sasa kusema tio. Oh. Saa hii naona leo kuna magames zinachezwa hapo, The Great Manchester United pia Chelsea game yenu ni leo.
Si ndio?
Saa wewe unaona leo mtakuwa na performance yenu na leo Wednesday mtakuwa results yenu.
Chelsea. Chelsea leo kwanza unaona leo sisi ami game yetu ya UEFA.
Yeah.
Mimi naona sio tunashinda. Kwanza Malba sio timu kubwa.
Unajua wanasemanga bana futa mpaka 90 minutes ziishe, usidharau team.
Okay. Mpaka 90 lakini wewe si unajua Malba. Hiyo sasa si timu.
Yeah.
Mimi nakwambia kwanza hapo tunapiga hiyo timu kitu tatu hivi. Shughuli ya haraka.
Ana
Game inaisha first half mtu wangu.
sawa. Ni sawa.
Game inaisha first half.
Ni sawa, haina ile weekend.
Alafu hapo EPL hapo Sato tuko na hapo Norwich.
Yeah.
Mimi nakwambia hiyo no tena ni shughuli. EPL wewe si unajua si ni nani.
Watu wa
Ikifikaga EPL si hatubahatishi.
Chelsea hii kiburi FC nafaa tutolewe watu wa Man U tuwekee Chelsea. Mko na kiburi.
Si tuko na lakini yetu najua sisi sasa tuna perform vizuri sana. Unaona?
Sawa, ni sawa, haina ile itabidi tumekubali. So sisi wewe tuko timu moja, si kama watu wa Manchester.
Ndio. The Great, wacha kusema Manchester, the Great Manchester United.
The Great sawa, the Great sawa, the Great Manchester United tuko na Atalanta. Na vile tumekuwa tukifagiliwa hivi, wewe unaonaje prediction yako leo?
Sa leo wacha niseme you are marching again. Yaani tunakam, tunasija, tunanjoo. Sa kitu iko ni tutafanya vile inafaa na ikuwe vile iko.
Na weekend mko na Liverpool.
Weekend tuko na Liverpool.
Salah hapo na vile Salah hiyo unasema aje?
Oi, oi.
Salah ni mtu.
We. Hiyo nayo
Hiyo usemi una match tena.
EPL pia tumeungua sana, lakini hapo, lakini ukiangalia Liverpool pia wanakonga wametuoa, ndio sisi kama Man U.
Usiseme si ndio?
Wanakonga wametuoa, lakini this time na hatuwezi kubali, hatuwezi ruhusu rahisi.
Sasa hiyo ni kumaanisha wamewin Liverpool.
Haya.
Wamewin hadi kawa watawin, lakini hawezi tupiga mingi, lakini pia bado si rahisi.
Sasa hiyo kama si mingi wewe unasema ngapi?
Kaa ni kutupiga watatupiga tu wana hadi tupige draw. Ai.
Oh.
Oh, lakini hawezi shinda.
Ai.
Na wewe kwanza wewe Chelsea by the way hujasema prediction yako iko. Wewe unasema tu, wewe unajichocha tu unajua si ni nani, si ni nani.
Mimi Chelsea hapo kwa Norwich labda tubatike. Unajua Chelsea pia si ni wabaya, labda tuwapige 3 ama 2 ama ikienda mbaya labda 1-0.
Ni sawa, ni sawa, tumekubali.
Jo,
Tumekubali. Sasa vile mnaona iji na Kiburi FC si watu wa Man U tutolewe. Weke watu wa Chelsea.
ndio.
Unasikia tu hizi majibu mnajua si ni nani. Si ni nani.
Ni nani?
Jo, guys, thank you. Tume appreciate your time. Show inaisha leo. Ndio, show ya leo inaishia hapa, si ati show inaisha leo. Show bado inakuja zingine, wewe endelea kuwatch. Endeleeni kuwa subscribe nini. So vile tunamalizia show sasa, we msee akitaka kusaka anza kupata wapi?
So
Ukitaka kunitafuta nipate pale IG @Padoba, jina tu iko Padoba, _Padoba.
IG, uko IG peke yake.
Niko IG peke yake.
Sawa, alafu
Mimi unaweza nitafuta pale IG @OtienoKEofficial. FB haiwezi, sina handle hiyo side.
Umesema hiyo ni chama ya wazazi.
Na pia ukitaka namba yangu we slide hapo chini comment, itisha namba usiogope.
Wacheze na M-Pesa.
Na acheze na M-Pesa pia.
So guys, shukran, unaona show inaendelea kugrow with your support.
Sasa.
Subscribe, keep on subscribe. Hapo kwa red unafinya. Tumeona co-host amesema, Mansur amesema amepitia salamu ako alienda bank bana kutoa pesa ya show, laini ikakuwa refu, so Keep on subscribing, we appreciate. Na so channel inaitwa aje?
Channel inaitwa Football Tales KE.
Mwambie subscribe.
Subscribe to that channel, finya hiyo button ya red hapo hivyo mahali unaiona hapo juu, na tutazidi kuongezeka.
Alafu kisha subscribe, ambia pia rafiki yako subscribe, to grow bana.
Thank you.